254.
Kenya, it's about to get kiss. Mwah. Kundi la Sauti Sol walitegemea kuanza tour yao ya kimuziki Uingereza kuanzia mwezi Oktoba ya tarehe 3 katika maeneo matano, lakini kwa sasa wametoa taarifa ya kuwa kutokana na restriction juu ya kujikinga na virusi vya corona pamoja na kuchelewa kupata visa, hivyo tarehe ya kuanza show zao zimebadilika na kuwa mashabiki walionunua tickets zitaendelea kuwa valid mpaka pale ambapo wataweka mambo yao sawa.
254.
Kenya, it's about to get kiss. Mwah. Mr Eazi siku ya jana alitua nchini Kenya, si katika masuala ya kimuziki bali masuala ya kibiashara, na kilichompeleka nchini humo ni kuhusiana na kampuni ya michezo ya kubahatisha ambao yeye ni balozi, na mara baada ya kumaliza shughuli zake akaelekea nchini Uganda. Mr Eazi ni miongoni mwa wasanii wakubwa ambao wametua nchini Kenya hivi karibuni, ukiachana na Nasty C kutokea South Africa pamoja na Sarkodie kutokea Ghana.
254.
Kenya, it's about to get kiss. Mwah. Msanii mkongwe kutokea nchini Kenya Nonini ameigeukia biashara mavazi na sasa amevileta viatu vyake alivyovipa jina la Mgenge True Kids, na kiatu hiki kinauzwa kwa pesa za Kikenya 24,000 na kiatu ni kikali sana. Watu mbalimbali, mastaa pamoja na designers huko nchini Kenya wamempongeza sana kwa hatua hii kubwa, na wengine akisema kwamba hiki ndicho kitu ambacho kinatakiwa kwenye industry ya muziki, yani mastaa kuwekeza kwenye vitu vingine kwa kutumia majina yao.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.